Ha. Nalia.
He, kumekucha. Yaani nyumba na mabishoi na matozi. Huyu naye hata sijui ni nani.
Mazoea. Nini hiki? Mdogo wangu ndo amekuwa mtu wa kufungua geti. Yaani watu mmekaa hapo mnabishana sijui mnafanya nini? Mnaita mtu ambaye yuko ndani aje afungue geti like serious. Dogo vipi ujambo?
Mimi si jambo blaza, na nimekuwa na nguvu sana baada ya kukuona. Blaza, mimi na wewe ni nguvu moja. Kama simba yetu mnyama. Wapinzani chali. Chali chali.
Wow. I see. Nimezunguka sana duniani asi. Sikuwahi kukutana na mtoto mzuri kama huyu. Yaani pamoja na kukutana na wazungu na nini, lakini sijawahi kukutana na chombo kikali kama hiki. Na niwaambie tu kitu familia yangu, kwa mrembo kama huyu naweza nikatoa kitu chochote atakachokihitaji, hata nusu ya mali zangu nitampatia. Mrembo, yaani kwanza salamu yangu wewe, nikupige hela.
Hey, hey, hey. Hebu acha hizo bana. Yaani umefika sasa hivi tu umeanza kukurupuka. Hivi kumbe hujaachaga tu kukurupuka eh? Hii ni tabia yako iko kwenye damu kumbe. Unamjua huyu hapa? Yaani unakuja tu najimaliza, unamfahamu huyu? Huyu ni mchumba wangu mimi. Yupo hapa kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu kama wewe. Sasa sikia, siku nyingine bana wewe unaulizaga watu.
Wow. Kumbe awamu hii mwanangu unajua kuchagua. Sio kama zamani kipindi kile unaokota okota tu videma vieleweki unavileta humu ndani. Ila sasa hivi respect. Haya, mimi niko ndani.
Utanieleza ndani.
Yaani kaka, sasa hivi humu ndani hakuna amani kabisa. Kila mtu sasa hivi humu ndani unaomuona ana ndevu.
Sasa ana ndevu vipi? Niambie, hebu funguka. Unajua sikuelewi toka muda.
Yaani kaka, mtu ambaye aliweza kuondoka na pesa za baba yetu, akamsababishia baba yetu matatizo, sasa hivi kaenda karudi, sasa hivi anataka kujikuta tena ni baba ndani ya nyumba. Yaani Mazoea sio anajikuta nani?
Tafsiri ya maelezo yako ni kwamba Mazoea yanakunyanyasa.
Yaani sio tu kuninyanyasa, mimi nateseka katika nyumba ya baba yangu. Sasa kwa sababu gani? Yaani yeye ni nani katika hii nyumba? Yaani ni mtu ambaye anaondoka, anarudi, alafu anataka ajikute kidume katika hii nyumba.
Oh. Sasa sikiliza mdogo wangu Masabwile. Hebu usiwe na wasiwasi tena, kwa sababu tayari mimi nishafika hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna mtu atakayenyanyasika ndani ya hii nyumba.
Yaani toka Mazoea amekuja katika hii nyumba, mimi siishi kwa amani, siishi kwa raha. Sijui ni jitu gani najikuta nenyewe, sijui ni nani. Lakini nisikilize kaka, kama kweli umeamua tufanye kazi, ni mradi kuweza kumpindua kaka.
Hebu sikia. Nakuja.
Nisikilize sasa, mbona tunaongea kunaondoka? Yaani sasa kaka, inawezekanaje mtu umetoka kuongea sasa hivi hapa, tumetoka kuongea vizuri tu. Yaani mtu unaongea naye sasa hivi hapa kwamba sawa nitafanya vitu vizuri kwa ajili ya huyu Mazoea tumkomeshe. Lakini mtu sasa hivi tu Yaani mimi ndugu zangu si ipoje, yote mizembe rafiki yangu. Sio huyu sio yule, wote majinga. Yaani inabidi mimi ndo nipambanie sasa hivi kombe sasa. Yaani kati ya huyu Mazoea kupindua na huyu Manamba naye kupindua, mimi ndo nitakuwa baba wa mjengo. Eh? Mimi siku zote nilikuwa napendeza, nang'aa, nakuwa tozi. Sasa hivi angalia hata kunyoa sijanyoa rafiki yangu.
Maila, unaandaa mchele?
Eh.
Sawa. Basi ngoja tukae tuandae yote. Vipi lakini Maila?
Poa.
Safi. Sawa. Haya, naweza nikakusaidia kuchambua mchele?
Hamna, hii ni kazi yangu nishaizoea.
Bwana, kuna mtu na kazi yake bwana, naomba nikusaidie samahani.
Hamna.
Maila, sikiliza basi. Sina nia mbaya ya kukusaidia. Kwanza sisi ni familia moja. Kwa sitajisikia vizuri nikiona wewe unachambua mchele alafu mimi nimekaa tu idle. Please, naomba nikusaidie.
Hamna, mbona ndo kazi yangu ya kila siku.
Sawa, niachie tu leo kwa leo basi. Unajua nini? Kazi kama hizi sio kwa ajili yako peke yako. Alafu mtu kama wewe sio wa kulimbikiziwa mizigo. Na kuanzia sasa hii itakuwa ndo desturi yangu. Nitakuwa nakusaidia kila kitu. Chochote tutakachohitaji, msaada wowote kutoka kwangu niambie. Hata kupika najua.
Haya sawa, mimi niko ndani.
Uko ndani tena? Kaa basi hapa ili wakati nachambua tu tunaongea. Sasa ndo nini? Mimi mwenyewe kwanza hizi sio kazi zangu. Ni vile tu tengeneza mazingira fulani hivi ili mtoto aingie kwenye rada. Anyway, bwana, utajua mwenyewe.
Abuju buju. Gagula gagula. Mbona kama leo upo sawa? Vipi? Eti hebu niangalie kwanza. Niangalie.
Ngoja. Kaa hapa.
Kumbe na mimi na umuhimu.
Shemeji. Sasa hivyo mbona?
Mimi sijazoea.
Familia ya kindemo. Aya. Shemeji, naomba nikuulize kitu tafadhali. Mimi navurugwa, nachanganyikiwa kiasi kwamba hakuna ninacholielewa. Kwa nini Tony mpenzi wangu mimi, sio pensi, uchelewe kukanusha. Mchumba wangu mimi, habi wangu mimi, roho yangu mimi. Kwa Kwa nini huku mnamuita Mazoea? Mnanichanganya hapo tu.
Aibu utaona wewe. Mimi nampenda. Unajua nini Shem? Sisi kipindi tupo kijijini kwa bibi yetu pale Mwanza, tulikuwa tukienda kulima, tukifika shambani kuna mandege yale makubwa yale nilikuwa na furaha.
Kweli wewe fungu la kukosa. Yaani mimi naongea vitu vya maana, unaongea ujinga. Yaani unawaza ni ujinga tu.
Ah, sana kwambia.
Niambie shemeji yangu.
Ah, sana kwambia.
Niambie shemeji yangu.
Unajua nini? Ni kwa nini wanamuita Mazoea? Yule ni kakangu mimi. Alikuwa zamani.
Masagwile, njoo.
Kuna kitu gani ambacho kimenificha? Nashindwa kuelewa. Yaani sasa nimetoka kwenye chungu ambacho kimebanwa. Inabidi nijue kabla muda sijapoteza, ni kabla muda hujachelewa. Kwa nini Toni aitwe Mazoea? Na kwa nini nasiitwe Toni? Na kwa nini hapa kila nikitaka kuuliza hiki kitu wananikwepa kwepa? Kwa nini? Nitajua cha kufanya.
Hivi ulikuwa unamwambia nini yule binti? Usiniambie unataka kumwambia siri za humu ndani.
Sasa kama mtu alikuwa anataka kujua ukweli, si tunamwambia tu mbali kuondokana na hizi lawama. Hivi unadhani akipata matatizo humo ndani, si tunapata wote shida hizi? Ah.
Shida gani unazoziongelea? Yule binti sikaja hapa mwenyewe au amelazimishwa? Huyo mwanaume kampenda mwenyewe. Kwa hiyo hizo siri atakuja kuzijua mwenyewe na sio wewe kumwambia. Huoni kama utaleta matatizo?
Najaribu kumweka katika nafasi nyingine mbali situepukane na lawama. Lakini Mazoea sio mtu mzuri. Kwani kuna shida gani tukimwambia kabisa dada watu wajitahadhari? Je, kama akimsababishia matatizo humo ndani, sisi tunapata kesi au? Ah.
Sikiliza nikwambie. Usije ukamwambia chochote yule binti. Siri za ndani humu zibaki ndani. Naona unalopoka lopoka sana. Wakati nimeshakwambia siri za ndani zibaki ndani, mtu yote hatakiwi kujua. Yeye kampenda mwenyewe, kwa hiyo hizo siri atakuja kuzijua baadaye. Halafu kumbuka ukweli mwingine unaumiza mioyo ya watu. Kwa hiyo haina budi kukaa kimya. Sio unalopoka lopoka tu.
Eh. Afu hili vipi hili? Sio kama mtu anataka kujua ukweli.
Hoja.